Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa leo kuweza tena kukutana na kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii ambayo tulienda Arusha kwa ajili ya kwenda kumhifadhi mpendwa wetu. Bwana asifiwe. Ase, Mungu akubariki sana. Wanakwaya, Mungu awabariki. Wanakwaya, mtumishi wa Mungu, mimi wakati nilikuwa niko pale, kuna saa ufahamu unapotea, najiona kama nipo Kigogo, kumbe niko Arusha. Kuna muda fulani nilikuwa nakaa ufahamu unapotea kidogo wa Arusha, naona kama nipo Kigogo. Bwana asifiwe. Yaani kwa kweli wanakwaya mlitufariji sana pale Arusha. Kila nikipita hivi nakutana na mtu wa Kigogo. Hapa niko Arusha kweli? Kaa hivi namuona ndugu wangu pale kameramani wa Kigogo. Kwaya wa Kigogo. Ase, yani Mungu awabariki sana mno mno. Yaani hata mchungaji amefurahi mno sana. Muda mwingi nilikuwa niko na mchungaji. Mchungaji anakaa anasema, ase washirika wamejitahidi sana. Hasa kwaya. Mnaweza mnaongea mnapiga story, mnaongea mnapiga story fulani, yeye anajisahau anasema, washirika Mungu amewatia nguvu, wamekuja wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli tulitiwa nguvu sana sana. Yaani hakuna neno lingine zuri ambalo mtu unaweza ukaeleza, ambao unaweza ukasema, ila hili tu kusema kwamba Mungu awabariki linatosha. Mungu awabariki mno mno. Na mchungaji ametiwa nguvu sana kwa ajili ya washirika. Mchungaji amejua kwamba ana washirika wazuri mno. Unajua nikwambie kitu? Sema ehe. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua thamani ya mtu, kama kweli mtu anakupenda, kwenye mambo mawili tu. Kwenye jambo ambalo lina furaha sana, unaweza ukamwona yeye anajumuika katika furaha yako kukusaidia kufurahi. Lakini jambo lingine, unapofikwa na matatizo, hapo ndo utajua kweli kumbe napendwa, kumbe nina watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nina watu. Sasa mchungaji amejua ya kwamba ana watu. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi na shangwe. Mungu akubariki sana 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 sana. Kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 6. Yakobo sura 4 kwanza ule mstari mmoja tu wa 6. Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Rudie tena mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Mungu huwapa neema wanyenyekevu, lakini anawapinga wale wanaojikweza, si ndio hivyo eh? Wanaojikweza au wanapingwa, lakini wale ambao ni wanyenyekevu wale wanapewa neema. Haleluya. Nataka tuangalie ujumbe unaosema unyenyekevu unaleta kuinuliwa. Unyenyekevu unaleta kuinuliwa. Tumesoma neno la Mungu hapa kwenye kitabu hiki cha Yakobo. Siku zote tunapozungumza kwa habari ya unyenyekevu, tunazungumza Roho wa Mungu mwenyewe, Roho wa Kristo, kwa sababu kuna mambo mawili tu. Kama hauna unyenyekevu, basi unayo kiburi. Haleluya. Kama unyenyekevu haupo, basi kiburi ipo. Kama kiburi haipo, basi unyenyekevu ipo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa kama mtu anayo kiburi, ina maana unyenyekevu haipo. Kama unayo unyenyekevu, ina maana kiburi haipo. Na unyenyekevu ni roho unaotoka ndani ya Kristo mwenyewe. Sababu ukisoma kwenye ile Mithali, kwenye ile kitabu cha Wafilipi, Biblia inasema Yesu alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alinyenyekea. Lakini pia kama Yesu alinyenyekea, shetani alikuwa na kiburi. Na tumeona kwamba Biblia inasema kwamba Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini wale wenye kiburi wanapingwa, wanashushwa. Bwana asifiwe. Neema maana yake unapata upendeleo kutoka kwa Mungu. Mtu mnyenyekevu anapata upendeleo kutoka kwa Mungu. Unapata kitu ambacho haukistahili. Si ndio hivyo eh? Haukustahili kukipata. Lakini kwa neema ya Mungu unapata. Unafika mahali ambapo hukutarajia kufika, lakini kwa neema ya Mungu unafika. Haleluya. Unakaa kwenye nafasi ambayo haukupaswa kukaa, lakini kwa neema ya Mungu unakaa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa neema ya Mungu unakaa hapo. Kwa neema ya Mungu unapata vitu ambayo hukustahili kuvipata. Kwa neema ya Mungu unakutana na watu ambayo haukustahili kukutana nao, lakini kwa neema ya Mungu inayoambatana na unyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako unyenyekevu. Mwambie nyenyekea. Wacha kiburi. Haleluya. Mwambie wacha kiburi. Mbona unaogopa kumwambia? Mbona unaogopa kumwambia? Mtazame sura. Mtazame sura, usimwogope, mwambie wacha kiburi. Mwambia? Mwambie tena wacha kiburi wewe. Amesemaje? Haleluya. Kiburi. Mwenye kiburi ataibika, hana safari. Mwenye kiburi hana safari. Na mtu mwenye kiburi ni mtu asiyesikiliza anachoambiwa. Ni mtu ambaye anajua kabisa ya kwamba hiki ni sawa, lakini anafanya ndivyo sivyo. Hiyo ni kiburi. Mtu mwenye kiburi hataki maonyo. Mtu mwenye kiburi hahitaji kukosolewa. Mtu mwenye kiburi ukimwambia jambo zuri, yeye anapinga tu muda wote. Ana majivuno. Anajiona yeye ndo anajua. Hey, haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, anajiona yeye ndo anajua tu kila kitu.
Na ukitaka kujua mtu mwenye kiburi, wewe angalia mnapokaa sehemu mnaongea, mnapiga story fulani. Mtu mwenye kiburi yeye hataki kusikiliza wengine, yeye anataka kusikilizwa tu muda wote. Yaani ukiona na tabia ujue una kiburi. Yaani vya kwako unaona kwamba ndio vya thamani tu ndio visikilizwe. Kiburi hicho. Lakini mtu mnyenyekevu yupo tayari kusikiliza, yupo tayari kufundishwa. Mtu mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yuko tayari kuelekezwa. Yuko tayari. Yeye hajihesabii haki. Muda wote yeye ni wa kujifunza. Na mimi nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kwenye mambo ya Mungu usijihesabie haki hata siku moja. Usijihesabie haki kwenye mambo ya Mungu hata siku moja. Ya kwamba wewe unajua, hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna. Jifunze. Jifunze. Mambo ya Mungu ni kujifunza mpaka Yesu anarudi. Mpaka Yesu anarudi. Wewe umejua kusoma mistari miwili mitatu tu kiburi kimekuingia. Unajua na wewe ndo unajua. Hapana, haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiendi hivyo. Na wapinga wale wanaojiinua. Wewe nyenyekea. Unaponyenyekea Yesu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi tunaokoka pale kanisani nimewakuta watu wazito, watu wakubwa wakubwa. Mimi Masai na rubega zangu ndio nimeokoka, niko kanisani pale. Nimevaa rubega mwanzo mwisho ni rubega tu. Watu wamevaa masuti yao, yani wako pale. Mimi nikisema kitu nani atanisikiliza na rubega zangu? Nani atanisikiliza? Bwana asifiwe. Nani atanisikiliza? Nipo kanisani pale watu ni wazito, kanisa la watu 200 na kitu kuelekea 300. Mimi nipo katikati yao. Nani atanisikiliza? Masai atasema nini? Ametukuta hapa. Lakini Mungu sio hivyo alivyo. Bwana asifiwe. Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Huyu anasema huyu atasema nini, atatuambia nini, lakini Mungu yeye anajua mawazo anayokuwazia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kilichonisaidia mimi mwenzenu, nilitamani kufundishwa. Nilitamani kujua mambo ya Mungu. Mimi sikuwa na idara maalum. Bwana asifiwe. Sikuwa na idara maalum kanisani mimi. Nilikuwa naingia kwenye idara zote. Kwa wamama naingia. Si kanisani hapo? Kwa wamama naingia. Kwenye CGM naingia. Idara ya mabinti ilikuwepo naingia. Naingia kwenye kwaya naingia na siimbi. Naingia maana watu wanakusanyika kanisani tu. Naingia. Kwa natamani kujua mambo ya Mungu. Haleluya. Natamani kujua mambo ya Mungu. Sasa neno la Mungu ndio linalombadilisha mtu. Neno la Mungu ndio linaweza kubadilisha. Haubadiliki kwa sababu umeingia kanisani siku nyingi. Haubadiliki kwa sababu una umri mrefu wa wokovu kuanzia miaka ile. Sisi tupo kanisani, tumeanza hapa, tulikuwa tukipiga mapambio tu, hakuna muziki, hakuna nini, tukipiga hivi vumbi linatimuka. Sawa, hiyo ni historia ya kushindwa. Haleluya. Hiyo ni historia ya kushindwa. Kama umeingia miaka hiyo wakati hakuna tiles, ni vumbi linatimuka hapa, tunataka tuone matunda ya miaka hiyo. Kuanzia miaka hiyo tuone matunda yako. Onyesha matunda yako kwenye wokovu wako. Onyesha unyenyekevu. Nyenyekea ili uzae matunda. Ukiwa na kiburi unashushwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa na kiburi unashushwa. Maana mtu mwenye kiburi anakuwa na mizaa, mizaa inakuwepo. Mtu mwenye kiburi anakuwa na mizaa, haambiliki. Anajua ni kweli alafu anafanya visivyo kweli. Mizaa tu.
Hata mizaa kwa viongozi, hata mizaa kwa mchungaji, hata mizaa kwa mwenzake, kwa mshirika mwenzake. Wewe fuatilia watu ambao wana kiburi, wameanguka kwenye mizaa, leo wamepotea, wako wapi? Hawapo. Hawapo. Kwa sababu wamepotea. Walikuwa waimbaji wakubwa, walikuwa wanafanya sijui nini, watumishi wakubwa, lakini kwa sababu ya kiburi chao wameshushwa. Wameshushwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wameshushwa. Kiburi kinamshusha mtu. Lakini unyenyekevu, Mungu anakupa neema, unazidi kupanda viwango. Unazidi kustawi, unazidi kustawi. Kwaya ya inaitwaje hii kwaya? Mtende. Kwaya ya Mtende, nyenyekea. Haleluya. Kwaya ya Mtende, nyenyekea ili ufike mbali. Haleluya, haleluya. Nyenyekea hapo ili ufike mbali, ili ufike mbali. Mungu ameweka vitu vya thamani ndani mwenu, kwaya ya Mtende. Mkiimba kabisa, mtu hakika mkiimba tu unasikia kabisa kuna kitu, unasikia ndani kuna mguso. Hata mguso huo wewe nyenyekea. Kuna siku utaenda sehemu umesimama unaimba tu, labda umealikwa kwenye misiba ili mkaimbe, mnaimba tu, jeneza naanza kucheza namna hii, jeneza nacheza nacheza, aliyoko ndani anaamka kwa kuimba tu. Haleluya, kwa kuimba tu. Kwa sababu kama mnaimba, sisi tumekaa tunasikia mguso ule, mguso ule, mguso. Mkizidisha unyenyekevu, ule unyenyekevu, unyenyekevu, Yesu akiwainua zaidi, ule unyenyekevu unakuwa ni moto, ule moto, ule mguso unakuwa ni moto. Mahali ambapo kuna baridi, moto unashuka. Mahali ambapo kuna shida, watu wanaponywa, magonjwa yanaponywa, wenye viwete wanainuka, kwa sababu wameguswa. Kwaya ya Mtende, nyenyekea. Haleluya, nyenyekea na ujitambue ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Usifanye mazoea, usiimbe kwa sababu tu na sauti naimba. Imba ukijua unaenda kutoa hesabu baadaye. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Jibidishe hapo na usikubali kukosa. Hapa mzee hapa anasema sijui kwaya na watu wangapi, alafu wameimba wangapi? 32. Wameimba wanane, wala sio nusu hiyo. Wengine wamekaa huko, si ni kweli? Si wamekaa mbaya eh? Hiyo imbariki Yesu hata kidogo. Sauti Mungu alioweka ndani mwako ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie siri. Unajua waimbaji nyinyi hamjui. Kuna mtu amekaa huko hajui kuimba hata kidogo. Bwana asifiwe. Hajui kuimba hata kidogo, lakini anatamani kuimba sana. Yaani anatamani kuimba kama wewe, lakini ndo hajui. Wewe unajua kuimba alafu hauimbi. Hey. Unajua kuimba hauimbi. Siku moja nimeenda kwenye kanisa fulani. Nimekawaida asubuhi asubuhi ya Sunday school kama hivi. Sunday school yule mwalimu amefundisha, baada ya kumaliza akaita viongozi wa kwaya. Karibu viongozi. Kiongozi wa kusifu na kuabudu. Kimya. Karibu kiongozi wa kusifu na kuabudu, kimya. Wakatoka vijana fulani hivi wawili. Wakaja mbele, pandisha suruali paka hapa. Bwana asifiwe. Suruali paka hapa tumboni. Alafu sasa ni zile suruali zetu za kizamani, sio za sasa hivi ambayo mtu kianza kuvua paka uweke la na kijana mmoja juzi alikuwa anavua suruali pale kama hivi, lakini imebana sana. Amevaa lailoni kama anavaa soksi. Kumbe anavua suruali. Anavaa kilailoni alafu ndo anahangaika kuvua suruali. Hivi mtu kama huyo sasa imetokea tatizo alafu ndo anahangaika kuvua suruali. Kwani mnapata shida? Bwana asifiwe. Wale vijana wametoka mbele. Suruali iko hapa, huku chini huku.
Iko na mpana refu, yuko vizuri. Wanatamani kuimba lakini hawajui kuimba. Wanashika kipaza sauti wanaanza kuimba. Yaani hapo hey, tafikiri wanalia. Hizo nyimbo za kuabudu. Tafikiri wanalia. Yaani julikana wanaimba wimbo gani? Yaani mtu anafungua mdomo mpaka unasikia anataka kumeza mic. Anaimba. Mpaka nikamwambia ule fundi mitambo, zima hiyo keyboard yako, maana anaona wewe ndio unatuchanganya. Sawa. Jamaa kaimba hivyo hivyo. Hivyo hivyo, yani ni mlazo tu, maflati tu, mlazo tu. Lakini tukasikia uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tukapata mguso. Baada ya hapo hatujakaa vizuri, nikaona mdada anaingia. Dada huyu amevaa kasketi kake kazuri, amepiga pasi ile ya nani nyingi nyingi, alafu amevaa nani mirefu namna hii, Amevaa kisigino kirefu. Kwa hiyo akaingia, alafu iko tiles hivi. Kwa kuja kitambaa futa futa. Nikamwambia ule askofu hapa, hii ni kitu gani naona hapa? Akaniambia mtumishi wa Mungu huyo ndio tunamtegemea hapa kanisani, huyo kiongozi wetu wa kusifu na kuabudu, afu ndio mwalimu wa kwaya zote unazoziona, tunaenda naye hivyo hivyo pole pole, tunachukulia naye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Tunachukulia naye hivyo hivyo kwa sababu ndo mwalimu na ndo kiongozi wetu hapa kanisani wa kwaya zote. Nikamwangalia mzee huyu nikamwonea huruma. Huruma, nikamwonea huruma kidogo, ningeingia kwenye mtego wa kumsikiliza. Bwana asifiwe. Sasa mimi mwenzenu, Mungu aliponiokoa, aliponiita katika utumishi, mimi popote napoenda kama mambo hayako sawa, mimi na kongori tu. Na kongori mambo yakae sawa sawa. Sasa najua Mungu ni huyu. Wote tuna safari ya kwenda wapi? Wa kwenda mbinguni. Hatutaki mchezo kwenye mambo ya Mungu hata kidogo. Bwana asifiwe. Nilipokaribishwa tu nikaanza naye. Nikaanza naye hapo hapo. Kaambia hapa usije kwa mapozi hapa. Mapozi yaache nje. Hapa njoo kwa machozi, kwa kulia na kuomboleza. Haleluya. Njoo kwa machozi ya kulia na kuomboleza. Kwa sababu nataka nikwambie huduma ulionayo hicho ni kipawa tu. Na kipawa kinahamishika. Bwana asifiwe. Kipawa kinahamishika. Huyu bwana si anajua kuimba. Kama hakuna unyenyekevu, njoo hapa. Njoo mtu ambaye hajui kuimba kabisa, alafu atamani kuimba. Njoo hapa. Wewe ambao hujui kuimba alafu unatamani kuimba. Kanisa hili wote wanajua kuimba. Hongereni, hebu jipigieni makofi. Kumbe yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona hii picha hapa? Huyu anajua kuimba sana. Umeona ile songi ambayo amelipiga hapa? Kuna mtu amekaa chini. Mipaka jasho limenitoka. Sijui kucheza lakini na hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Huyu bwana hajui kuimba lakini atamani kujua kuimba. Sasa mambo ya Mungu yako namna hii. Huu ni mfano nakupa. Ili kama unajua kuimba uchochee karama yako ya kuimba. Hiki kipawa cha huyu bwana ili kiendelee kufika juu, kiendelee kufika mbali zaidi, atakiwa awe ananyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe ananyenyekea sana. Asipate kiburi. Aseme ya kwamba pasipo mimi hapa kanisani hakuna ibada itafanyika ya kusifu na kuabudu. Yeye muda wote amwambie tu Mungu, naomba unisaidie nipandishe viwango vingine. Viwango vya leo muombe Mungu apandishe viwango vingine zaidi. Huku unanyenyekea mbele za Mungu. Hata ikiumbika kitu kinaitwa kiburi kwa huyu bwana, Mungu anachokifanya, Usi anatamani kuimba alafu ajui. Hiki kipawa kinahamia hapa. Bwana asifiwe. Kipawa kinahamishwa hapa. Huyu bwana sio kwamba hataacha kuimba. Ataendelea kuimba, lakini ule utukufu wa Mungu hautakuwepo. Hata watu wanaimba kwa mazoea. Bwana atusaidie sana. Ataimba tu kwa mazoea kwa sababu ule utukufu wa Mungu umeshaondoka kwake. Huyu ambaye alikuwa hajui kuimba, siku moja sasa Mungu anafanya jambo, huyu haji kanisani siku hiyo. Kaa kule. Haji kanisani kwa mfano. Hakuna mtu yeyote ambaye anajua kuimba. Huyu bwana anainuka tu kule chap. Anakuja anashika maiki hapa. Kwa mara ya kwanza. Ninyi si mnajua, hamjawahi kumuona? Chombo kinatuniwa kweli, anashika maiki tu, akipiga moja tu ile sauti, anashangaa anaenda na vyombo vizuri. Tunaanza kububujika. Tunaanza, kwa nini? Kwa tayari kuna kipawa kimeshaingia huku. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji, nyenyekea hapo. Kama wewe ni mhubiri, nyenyekea hapo. Kama wewe ni mwalimu, nyenyekea hapo. Chochote unachokifanya kwa nyumba ya Mungu, nyenyekea hapo. Kwa jina la Yesu uanze kuimba. Haleluya. Chochote unachokifanya, nyenyekea ili Mungu akuinue. Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Biblia inasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana asifiwe. Yesu anawadharau wale ambao wao wanayodharau. Nafikiri Yesu hawajui. Nafikiri Yesu hajui kwamba huyu anadharau. Yeye mwenyewe anawadharau wale ambao wanayodharau, na wenyewe wanadharauliwa na Bwana. Haleluya. Wanadharauliwa na Bwana, lakini yeye anawapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu Mungu anawapa neema, lakini wale wenye dharau na wenyewe wanadharauliwa. Namna ya kudharauliwa kwako sio kwamba Yesu atarudi hapo akwambia mimi nakudharau, sio hivyo. Sasa amesema na wadharau wale wenye dharau, si ndio eh? Tafsiri yake, kama Mungu amekudharau, Mungu akikudharau ina maana kwamba anatengeneza dharau kwa watu. Kila anayesimama mbele yake Yesu anaweka dharau ili akudharau wewe. Bwana asifiwe. Kila unachokifanya wewe unadharaulika tu. Kila unachokitenda wewe unadharaulika tu. Kwani kwa sababu ya dharau ulizonazo unyenyekevu umeondoka, na kama unyenyekevu haupo, kilichopo ni kiburi na dharau. Halo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Petro wa kwanza ile sura ya 5. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Mungu huwapinga wenye kiburi. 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 Mungu anawapinga wenye kiburi. Hebu Mungu achilie neema yake leo kwako. Bwana asifiwe. Mungu achilie neema yake kwako. Mungu achilie neema kwako. Chochote unachokifanya, Mungu achilie neema yake kwako. Iwe ni kwenye sehemu yako ya kazi, Mungu achilie neema yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwenye familia yako, Mungu achilie neema yake kwako. Neema ya Mungu ikuhifadhi. Neema ya Mungu ikutangulie. Neema ya Mungu ikutunze. Neema ya Mungu ikafichue vya kwako vilivyofichwa. Neema ya Mungu ikaweke wazi baraka zako ambazo zilifichwa. Kwa sababu ndo kazi ya neema. Neema ikikutangulia inafichua vilivyofichwa. Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu inakuokoa na mabaya yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu ikakuhifadhi leo. Ili uweze kupata neema ya Mungu ni lazima ukae mbali na kiburi. Ukae mbali na kiburi. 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 Hapa tulikuwa tunafundishwa habari ya mambo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, si ndio? Anakufundisha. Sasa kama una kiburi unafundishwaje sasa? Kwa sababu kama una kiburi huwezi hata kusikiliza fundisho. Kama una kiburi, mtu mwenye kiburi hasikilizi fundisho kwa sababu yeye anajua. Mtu mwenye kiburi yeye ni mjuaji tu. Mtu mwenye kiburi yeye ni mjuaji tu. Na mtu mwenye kiburi hataki maonyo. Hataki maonyo. Mtu mwenye kiburi yeye kazi yake ni kukosoa tu. Anakosoa tu. Anakosoa tu. Anakosoa tu. Yaani hakuna jambo ambalo litazungumzwa kwake likawa linafaa. Lakini mtu mnyenyekevu yupo tayari kujifunza wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kama kweli unyenyekevu uko, huyu mtoto huyu, tumeona watoto hawa wawili hapa mbele, huyu mdogo kuliko mwenzake, akishika maiki hapa, akapanda madhabahuni hapa, akaanza kufungua Biblia, akaanza kuhubiri. Kama wewe ni mnyenyekevu, utapata kitu, utajifunza kitu hapo. Lakini kama wewe una kiburi, utasema huyu mtoto tu atasema nini? Huyu mtoto ataniambia nini? Huyu mtoto atafundisha nini? Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama unamjua Mungu, utakaa chini utajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa chini utajifunza. Mimi pale kanisani siku moja ilikuwa kuna kikao cha halmashauri ya kanisa, maana mchungaji, wazee wa kanisa na mashemasi, viongozi wa idara. Kwa siku ya Jumamosi wamekutanika pale. Na mimi nikaingia kwenye kile kikao. Nivaa rubega zangu pap, nikaingia kwenye kikao. Katibu akaanza kuniambia, "Wewe Masai, hiki kikao kikuhusu." Hakikuhusu kikao. Kikao ni cha uongozi wa kanisa, mchungaji sijui na hivi. Nikamwambia hakinihusu. Hakikuhusu. Sijui nini. Nikamwambia kinanihusu. Si mimi mlinzi wa kanisani? She. Mimi nipo kanisani hapa ndo mlinzi, mnaambia hayo hayanihusu. Mimi nikiwafukuza msifanyie hapa ndani. Tukaanza kubishana ule katibu wa kanisa. Haya, hii ni sijui ni mchungaji sijui nini. Nikamwambia mimi nakaa hapa. Kama mtaki nikae, tokeni msifanyie huku ndani. Tokeni msifanyie huku ndani. Mimi ndo mlinzi wa kanisani. Tokeni. Mchungaji akasema, mwache, mwache, mwache. Nikakaa kwenye kikao kile. Mwenyekiti akafungua kikao, mchungaji akasoma andiko, kazungumza tena, nakumbuka alisoma Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Kasoma yuko 2005. Bwana asifiwe. Kasoma Mambo ya Nyakati, akazungumza pale. Baada ya hapo yani kapata neno zuri. Hey. Alianza kukaribisha idara sasa, sijui CGM, sijui waeleze changamoto. Yaani waeleza vitu ambavyo mimi mwenyewe navishangaa. Hii changamoto ndio nini wanazungumza? Mbona kwenye Biblia sijasikia ikisemwa hii? Mchungaji, unajua sisi kwenye idara yetu tuna changamoto. Vijana hawafiki kabisa. Vijana hawafiki kwenye idara, sijui kulikuwa tuna mipango hivi hatujafikia, sijui nini na nini. Yaani nimesikia nikaona haya kwangu hayana upako hata yaligusi. Nikaamka mwenyewe nikatoka nje kwa sababu siyaelewi. Lakini yale ya Biblia, Biblia ikifunguliwa akianza kuzungumza hiyo naelewa. Yale ndio yamenisaidia. Nataka nikwambie wale ambao walikuwepo sijui nani nani leo wananiita baba. Bwana asifiwe.
Leo ananiita baba, baba naomba utuombee. Kama sai kailo kamekuwa baba. Hebu mpe Yesu makofi basi. Wewe nyenyekea ili Yesu akuinue. Wewe usijiinue wewe. Usijiinue, mpe Yesu nafasi. Haleluya. Mpe Yesu nafasi. Shida kwamba watu wanataka kumtangulia Mungu. Usimtangulie Bwana Yesu, wacha Yesu akutangulie. Yesu akutangulia na kutambulisha kwao ambao walikuwa wamekudharau. Bwana asifiwe. Nikaenda Arusha. Fika nyumbani kule. Wale jamaa walinitenga baada ya mimi kuokoka. Akasema wewe sijui umekwenda kwenye dini hiyo, sijui dini ya kulialia hii, wakanitenga. Siku Yesu akaniambia leo naenda kukutambulisha, nenda nyumbani kwenu nikakutambulishe, nenda kwenye msiba. Nataka nikupe siri. Usitumie akili zako, mwachie Bwana. Haleluya. Yesu akaenda kunitambulisha. Fika pale msibani, kuna msiba pale. Msiba nani imeshawekwa hapo, ile jeneza pale. Mzee anasema kama kuna kiongozi yoyote hajafanya sala hapa, sijui nini na nini. Watu kimya wamejificha. Hey. Mzee babangu akamfuata MC. Mtafute Elisha, mtafute Elisha, muite. Alafu anamwambia mtafute Elisha. MC kumbe anamwekea babangu. Kwa mimi nipo kwenye gari nasikia mtafute Elisha, mtafute Elisha. MC Elisha popote ulipo. Bali nikasema hata na mimi siendi. Yaani wenyewe amenikataa kuanzia hivi. Tunaenda hospitalini kule kwenda kuchukua mwili. Vitoto kama hivi vimekaa kwenye gari, kwenye siti. Mimi mwenyewe tu ndio nimesimama nimeshikilia chuma hivi hapo nimeinama hivi. Hata kusema mpeni baba yenu mdogo au kaka yenu mpeni siti, hakuna. Kukataliwa kulivyo kugumu. Bwana asifiwe. Nikasema siendi. Sasa hivi wananiita siendi. Nikasikia sauti inaniambia saa imefika. Naenda kukutambulisha. Inuka nenda. Haleluya. Nikafungua mlango nikatoka nikaenda. MC akanipa kisemeo. Hey, mic. Nikasema tu Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana 3:16 nikainukua andiko la CGM. Bwana asifiwe. Nikahubiri kama dakika 5, nikasema kabla sijaomba, naomba niulize swali. Huyu ameshalala hapa. Huwezi kujua kwa mbele ya safari kitatokea. Naweza ikatokea ajali mbaya. Ukamfuata huyu. Ukamfuata huyu alolala hapa. Kwa hiyo afadhali umpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako. Na maana Yesu ni Mwokozi, anaokoa. Kwa hiyo wakati gari inaenda ikitokea dhoruba huko barabarani, ajali imetokea, ili usije ukamfuata huyu, huyu Mwokozi anakuokoa, usimfuate huyu. Kama uko tayari, mpe Yesu maisha. Hey, watu waliamka. Watu walikimbia mbele kuja kuokoka. Hata watu ambao walikuwa wananisema sana ya kwamba nimepotea, wakaja na nguo zao za misiba kupiga magoti kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe. Baada ya hapo MC akaanza kutoa utaratibu wa safari. Bwana asifiwe. Naomba tusikilizane. Itatangulia gari ambayo inachukua nani video, picha. Halafu Prado hii atapanda mchungaji. Jina likabalika hapo hapo. Atapata mchungaji hapo aendelee kutuombea. Nimepanda mwenyewe tuna dereva, hakuna mtu aliokaa huko.